Saa, maana saa ya ibada ilipofika, Mungu alishuka kwenda kuongea na watu wake, kutafakari. Adamu na mkewe huwa wanamwabudu Mungu ikishafika ile saa, lakini siku moja ya ajabu ikatokea mabadiliko. Mstari wa 8 twende.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe
Adamu na mkewe
wakajificha kati ya miti ya bustani,
wakajificha kati ya miti ya bustani.
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya jua kupunga ilikuwa ni ratiba ya ibada kule Edeni, na Mungu alikuwa makini sana. Saa ya ibada anashuka Mungu kukutana na watu wake wale wale wawili, akaongea naye, akaseme naye, akaseme nao, labda kama kuna matatizo au shida walizonazo awasikilize. Wanahitaji gani? Wana shida gani? Wanataka nini? Mungu anashuka kuja kuwasikiliza. Lakini kumbe kulitokea na matatizo ya dhambi. Ndio mahali Adamu amejificha, lakini Mungu hajaahirisha ibada. Adamu alikwepa, Adamu amejificha, Mungu bado hajaahirisha ibada. Saa ya jua kupunga kama saa 9 hivi, Mungu alishuka akamkosa Adamu na Hawa. Adamu na mkewe hawapo. Alipowakosa ndio wakatoa wito, Adamu, Adamu, uko wapi? Maana saa imefika, uko wapi? Mungu anataka aseme naye, uko wapi Adamu? Haleluya! Mengine yote mnafahamu alipokuwa amejieleza. Ibada ndio siku ibada ilikosekana Edeni. Ndio jambo la kushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia ibada. Mungu anafurahia anapowaona watu wake wamekutana, wanamwabudu yeye, wanamwinua yeye, wanamtukuza yeye, wanampa yeye sifa yeye. Mungu huwa anafurahi. Haleluya! Na anakuja katikati yao kupokea, kuchukua heshima na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya ibada, unapomtukuza Mungu, fanya kwa kumaanisha. Maana mfalme wa wafalme yuko hapa, Bwana wa mabwana yuko hapa. Haleluya! Na Yesu akasema, walipo wawili watatu wanapokutanika mahali kwa ajili ya jina langu, wanapoliinua jina langu, wanapolitukuza jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Yuko katikati yao ili wasikilize, yuko katikati yao ili atatue matatizo yao, yuko katikati yao ili aponye. Haleluya! Wawili wangapi? Wawili watatu wakiwepo mahali pamoja, wanapoinua jina la Bwana, Mungu anakuwepo, Mungu anashuka, Mungu anajidhihirisha. Oh, haleluya! Mpendwa mtu wa Mungu, kila mmoja aliyeokoka ambaye amemjua Yesu, uheshimu sana ibada, ufanye kwa kumaanisha. Oh, haleluya! Ibada, kwenye ibada huwa yanatokea mambo makubwa. Haleluya! Yuko mtumishi wa Mungu, yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Daudi. Wakati anawindwa na maadui, wakati anafuatiliwa na maadui, maadui zake walikuwa wanafuatilia, anatafutwa, anawindwa kila mahali. Daudi akagundua siri kwamba mahali pa kukimbilia ni madhabahuni. Ngoja niende madhabahuni ili nikakutane na Mungu kwanza, hawa maadui wapige. Hebu twende tukasome Zaburi. Zaburi, kitabu cha Zaburi 43 Mstari wa 4. Zaburi ya 43, 43 mstari wa 4.
Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya 43 mstari wa 4. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu,
Hivyo mtakwenda madhabahuni pa Mungu,
kwa Mungu aliye furaha yangu
kwa Mungu aliye furaha yangu,
na shangwe yangu.
shangwe yangu,
Nitakusifu kwa kinubi,
nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu.
ee Mungu, Mungu wangu.
Haleluya. Sasa anayeongea hapa ni Daudi. Kitoka nayo mstari huu kutoka kule juu, utakuta kuna mapambano, lakini Daudi akagundua siri. Hii vita ninatafuta na maadui, mashetani wako kinyume changu, wabaya wako kinyume changu, hakuna namna njia ya kupona. Nitakwenda madhabahuni pa Bwana. Sema, nitakwenda madhabahuni pa Mungu wangu, nitakwenda madhabahuni pa Mungu wangu. Oh, haleluya! Kaamua kwenda madhabahuni pa Bwana. Ndio mahali maadui sasa watapigwa. Ndio mahali adui Daudi akategemea ushindi wake. Alitegemea ushindi kwamba yeye kwa vile ni mtu wa ibada, kwa vile ni mtu wa kumtafuta Bwana, kwa vile amejinyenyekesha kwa Mungu aliye hai, alipokwenda madhabahuni, ndio mahali Mungu anaenda kuwapiga maadui, anaenda kuwapiga maadui zake, kwa sababu kwenye ibada nguvu zinashuka, kwenye ibada iko nguvu, kwenye ibada iko mamlaka, kwenye ibada iko upako, kule kwenye ibada kuna uwepo wa Bwana, kwenye ibada kuna upako wa Bwana. Huwa ulinzi unashuka, ulinzi wa Bwana unashuka. Mahali kwenye ibada Mungu anashuka, uwepo wa Bwana unashuka. Daudi aligundua siri hii. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, kama yuko mtu anaonewa na shetani, leo ni mwisho. Maana kwenye ibada hili uwepo wa Bwana unashuka. Kwenye ibada hili nguvu za Mungu zinashuka. Kwenye ibada hili Mungu anakuja kutatua matatizo mbalimbali, matatizo ya kiroho na matatizo ya kimwili pia. Haleluya! Usivunjike moyo. Yuko Mungu aliye hai. Angalia, adui amepanga mabaya juu yako, lakini ameshindwa kwa jina la Bwana. Amepanga hila zake kwamba akuangamize, akuonee, lakini nakuambia leo ni mwisho. Tunazama kwenye ibada ya Roho Mtakatifu, tunashuka, tunazama kwenye ibada na Mungu anatembea, matatizo yanatatuliwa, shetani lazima aondoke kwa jina la Bwana. Haleluya! Pokea uponyaji. Haleluya! Mwambie rafiki yako uwekwe huru leo. Bwana akuweke huru. Usihangaike, usifadhaike. Hapa mahali hapa yuko Mungu aliye hai, Mungu anayetenda mambo makubwa, Mungu anayefanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Ndugu zangu, tunaposoma Biblia huwa tunakuta Mungu anaheshimu ibada na Mungu anaheshimu kuabudu. Wanapoanza kuabudu, ndio maana Yesu akasema saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mjadala ule na mwanamke wa Samaria, anamwambia mwanamke wa Samaria, saa inakuja. Maana mwanamke Msamaria pale kisimani alileta hoja ile ya kuabudu Mungu kuabudiwa milimani na hekaluni. Kasema hilo wewe unajua, lakini saa sasa ipo, saa inakuja, na hii saa ipo. Wamwabuduo Mungu, wamwabuduo Mungu, wamwabuduo Mungu, waabuduo halisi hawatakwenda Yerusalemu kuabudu. Waabuduo halisi hawatapanda milimani. Waabuduo halisi hawatafuata masinagogi. Maana Baba sasa ataabudiwa katika roho na kweli. Ndio maana mko hapa Nzuguni mnamwabudu Baba. Wengine kule Babati wanamwabudu Mungu, kule Moshi wanamwabudu Mungu, Kilimanjaro wanamwabudu Mungu, kule Mwanza Kweli, na Mungu huwa anafurahia ibada za namna hii. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Ndugu zangu, ibada ilikuwa ni kanuni ya Mungu tangu zamani. Tunakumbuka wana wa Kaini, wana wa Adamu, matatizo yametokea kwa sababu ya ibada. Unajua yale matatizo ya mambo ya sadaka, mwingine alikuwa anatoa sadaka vibaya, mwingine anatoa sadaka vizuri, kwa ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikubali sadaka ya Habili, sadaka ya Kaini imekataliwa. Swala lile pale ni ibada, maana iliendelea hata baada ya anguko, ibada iliendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliendelea kuheshimu. Baadaye tunawakuta wana wa Ayubu kwenye Ayubu 1:6. Ayubu 1 mstari wa 6. Wana wa Ayubu wanakwenda wamejiandaa, wanamwabudu Mungu, wanakuwa na ibada. Ndio mahali shetani anaonekana kwenye mazingira yale. Kama alivyokuwa amesema mchungaji kipengele moja kwamba shetani bado hajatuacha, anatufuata fuata, lakini ameshindwa kwa jina la nani? Kwa jina la nani jamani? Kwa jina la Yesu. Haleluya! Sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Tu zaidi ya washindi, tu zaidi ya washindi, tu zaidi ya washindi, tu zaidi ya washindi. Ehe, twende kwa Adam, kwa Ayubu, ibada ikoje? Ibada inafanyika. Ayubu inaonekana amesimamia watoto wake, amewarejesha kwenye ibada. Ehe.
Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 6.
Ehe.
Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Hao walipojihudhurisha mbele za Bwana, wana wa Ayubu, shetani naye akawa pembeni mwao hapo akizunguka zunguka. Na maandiko inasema katika Petro, shetani huwa huzunguka zunguka akimtafuta mtu wa kumeza. Unajua hata anapokuwepo hapa hana mamlaka na kanisa, hana mamlaka na waliookoka, hana mamlaka na mtu aliyeokoka aliyezaliwa mara ya pili ambaye amekuwa kiumbe kipya, huyu hana mamlaka naye. Maandiko inasema uzunguka zunguka. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu aliyeokoka hawezi kuingiliwa tu hivi hivi, haiwezekani. Ni mpaka atoke kwenye mpango wa Mungu. Hapa anapozunguka na anafanya uchunguzi, nani ametoka kwenye mpango wa Mungu, nani kashindwana na Mungu. Anatafuta yule aliyeshindwana na Mungu, yule asiyetembea kwenye maadili. Si mnafahamu Anania na Safira? Petro alimwambiaje? Kwa nini Anania, kwa nini shetani ameuteka roho yako, ameujaza roho yako? Kwa sababu shetani alimkuta yuko nje ya mpango, lazima sasa amteke. Sasa anapozunguka zunguka anatafuta wale wadhaifu, wale wadhaifu wasiokwenda kwa utaratibu, wasioheshimu Mungu. Maana ya kutafuta, maana yake ni kwamba hana nafasi wala hana haki wala hana ruhusa ya kuingilia kanisa wala kuingilia watoto wa Mungu, isipokuwa anatafuta ni nani kajiachiachia, yuko wapi ambaye amejiachiachia na ametoka nje ya mpango na hayuko kwenye kanuni, huyo anaweza kumteka. Haleluya! Sasa iko furaha yetu kama kanisa, tuko kwenye ulinzi. Jamaa hawezi akatupata kirahisi, wala usiogope. Songa mbele, endelea mbele, kifua mbele. Haleluya, haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashangaa Mungu anakuwepo hata wakati wa mambo magumu. Ndugu zangu, ilitokea zuio la ibada. Kisoma kitabu cha Daniel tunakutana na watumishi wa Mungu wengine akiwepo Daniel mwenyewe.
Na wengine kama kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa wanampenda sana Mungu, wanampenda sana Mungu na wanamwabudu Mungu. Lakini imetokea amri, agizo, sheria ile wa Medi na Wajemi imetokea sheria, mabadiliko. Safari hii siku 30 watu wote wa Babeli wamwabudu miungu ya mfalme. Wanatakiwa wampigie magoti miungu. Muda wa siku ngapi? 30. Ibada ya Mungu aliye hai inaingiliwa, lakini wanatokea makamanda, mojawapo ni Daniel. Daniel 6 mstari wa 10. Tumuone huyo kamanda kwanza. Baadaye utawakuta vijana watatu mashujaa kweli kweli. Haleluya. Marufuku imepigwa. Marufuku, hakuna kuabudu wala kusali wala kumwabudu Mungu aliye hai isipokuwa miungu ya au sanamu ya mfalme aliyoisimamisha. Mstari wa 10 inasemaje? Nani ananifuatilia? Daniel 6:10.
Biblia inasema kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Daniel alipojua, maana kulikuwa na agizo na amri na maandishi imeandikwa ya marufuku, kupigwa marufuku yoyote kwenye yoyote, mtu yoyote asimwabudu Mungu kule Uajemi.
akaingia nyumbani mwake,
Siku hiyo akaingia nyumbani mwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa
madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali,
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Sasa wapendwa, asante, asante Baba. Haleluya. Sasa hapa kinachoonekana, amri ile imepitishwa, watu wote wao wanaanguka wa maabudu miungu ya mfalme, sanamu. Daniel alipojua hili kwamba tayari mfalme ameshatia sahihi, maandishi yametiwa sahihi, akasema haiwezekani, wacha wanione. Akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha, wanaopita barabarani wao wanamuona. Kapiga magoti mbele za Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza. Anamwabudu Mungu aliye hai, anamwinua Mungu aliye hai. Wanamwona wapita njia, Wababeli wanamwona, watu wanaopita barabarani wanamwona. Akimwona, akimwomba Mungu, akimwomba Mungu kwa juhudi. Maandiko inasema anafanya hivyo mara tatu kwa siku, akiomba mara tatu kwa siku. Watu walipomwona wakatoa taarifa, wakatoa taarifa kwamba yuko jamaa anaitwa Daniel. Yuko jamaa hakujali wewe mfalme. Haleluya, haleluya. Taarifa ikaenea. Yes. Haleluya. Taarifa ilimfikia mfalme. Ndio mahali, ndio wakati amri ikatolewa, Daniel aletwe. Mengine yote hapa mnafahamu. Mfalme akatoa amri, atakaye thubutu kwamba hakumpigia miungu ya mfalme magoti, asiyeabudu, asiyemwabudu Mungu, miungu ya mfalme kwa muda wa siku hizo, akibainika mtu wa namna hii atatupwa kwenye tundu la simba. Ndio adhabu. Sasa ilipobainika Daniel hakumpigia magoti miungu ya mfalme, ndio mahali sasa wakatoa agizo, wale simba wanyimwe chakula siku tatu, wasile kwanza, wanyimwe chakula.
Siku ngapi? Tatu. Ili anapotumwa Daniel wao wanampasua haraka haraka. Na kweli simba wakanyimwa chakula siku tatu. Siku ya tatu sasa anatupwa Daniel aliyetoka kwenye upako wa kumwabudu Mungu. Amejaa nguvu, amejaa uweza, ametoka mbele za Mungu aliye hai, amejaa uwepo wa Bwana. Akashushwa kwenye tundu la simba. Ndio simba walipomwona wakataka kumdaka, lakini wakaogopa. Wale simba waliogopa kwa sababu walimwona Mungu aliye hai, walimwona Mungu aliye hai, walimwona Mungu aliye hai, walimwona Mungu aliye hai. Wale simba wakatoa heshima kubwa, wakamheshimu Mungu aliyekuwa ndani ya Danieli. Haleluya! Usishindane na Mungu, mtu anayemwabudu Mungu. Usishindane na mtu anayemwabudu Mungu. Hata wachawi kama wapo, wasishindane watu waliookoka. Nyewe wachawi kama mpo, usishindane na aliyookoka, maana na Mungu aliye hai, na Mungu ana siri moja. Oh, mtu aliyeokoka anayemwabudu Mungu ana siri moja na Bwana, na Mungu anasimama nao kila mahali anakokwenda. Mungu yupo. Oh, haleluya! Wewe angalia, Daniel anatupwa kwenye tundu la simba, Mungu naye anaenda kwenye tundu la simba. Haleluya! Haleluya! Tunawakuta vijana watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wamekataa miungu ya mfalme na wanakamatwa, wanatupwa kwenye tanuru la moto. Mungu naye anaenda kwenye tanuru la moto. Kule wakamwona mtu wa nne, kule wakamwona mtu wa nne, kule wakamwona mtu wa nne. Walitupwa watatu, akaonekana wanne, na yule wanne ana sura ya mwana wa miungu. Maana yake Mungu alishuka mwenyewe. Yesu yuko katikati yao na hawana dhara yoyote, hawana dhara yoyote. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, jambo la muhimu, mpende Yesu. Kila uendako Mungu atakwenda na wewe. Unapohama labda mahali popote, wasikutishe, maana hutakwenda peke yako, unakwenda pamoja na Mungu. Wakiinuka watu wanatabiria mambo mengine kana kwamba unawindwa na maadui, wewe usiogope, wewe zama kwenye uwepo wa Bwana, wewe mtafute Mungu aliye hai. Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako tena? Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako tena? Utadunda dunda, utasonga mbele, kwa sababu uwepo wa Bwana unakwenda pamoja na wewe. Sasa wapendwa, Mungu huyo si wa ajabu. Mtumishi wake Daniel anatupwa kwenye tundu la simba, Mungu anakwenda kwenye tundu la simba. Simba walionyimwa chakula juzi hawajapata kitoweo, chakula yoyote. Sasa wanaanza kumshangilia Daniel, wanaanza kufurahi. Mtu amelala katikati ya simba mpaka asubuhi, wenye njaa. Hebu angalia uwepo wa Mungu ulivyo wa maana. Hebu angalia nguvu za Mungu ulivyo wa muhimu. Katikati ya simba mwenye njaa anakaa mpaka asubuhi, alfajiri mapema, Mfalme Dario anaenda kumwangalia na anamwita Daniel, Daniel, Mungu wako yule unayemtumikia amekuokoa na simba hawa. Maana kibinadamu isingewezekana, kiufahamu isingewezekana. Sasa Daniel ndo akatoa jibu, akasema, mfalme uishi milele, mimi niko mzima. Haleluya! Kwa sababu Bwana alikuwepo kwenye tundu la simba. Mungu alikuwepo kwenye tundu la simba. Ninyi washirika nyinyi, acheni kukwepa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kipango wa ibada saa ngapi? Wahi. Leo si siku ya ibada jamani, tutapata migogoro na nini sasa? Leo katibu wa kanisa amesema jambo hili kwa uzito sana. Kama mimi ni wewe, nisingerudi Jumapili ijayo kuchelewa. Haleluya. Jamani, leo si siku ya ibada. Siku zingine zote mlikuwa mnahangaika, mnashughulika, mnafanya kazi zenu, na mchungaji amewaombea, kanisa imeshawaombea, mko salama.
Na Mungu anawapigania. Sasa imefika siku ya Bwana, siku ya Bwana. Kwa nini hii siku ya Bwana tusiitumie vizuri, ili tukakutane na Mungu wetu, na yeye Mungu aingilie mateso yetu, akutane na shida zetu, akutane na taabu zetu, akutane na mahitaji yetu. Maana hapa kuna mahitaji ya aina mbalimbali. Wagonjwa wako hapa, wenye shida wako hapa, wako vijana wanahitaji kuoa na kuolewa, wanamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya! Hapa jamani, ndugu zangu, hatujaja tu kawaida kawaida. Hapa tumekuja mbele ya Mfalme Yesu, tumekuja mbele za Mungu aliye hai kueleza mambo yetu. Oh, haleluya! Yeye sisi tunawasilisha ya kwetu, yeye anashusha yale ya kwake. Tunatoka hapa akili imefunguka, tumepokea mahitaji na imani imeongezeka, tunasonga mbele. Kesho Jumatatu kila mtu kwenye shughuli zake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unaona Mungu yuko upande wetu. Mimi nataka nikwambie, kwa vile umeokoka wewe ni mtu wa muhimu sana kuliko wengine wote. Mimi nimetembea na Yesu sasa zaidi ya miaka 40. Mimi nimeokoka mwaka wa 79. 80, 80, 82. 82 ndio nikaitwa na Yesu. Wito wangu wa kwanza mwaka wa 82. Ndio Yesu alinitokea. Mimi nakwambia miaka yote hii zaidi ya 40, Yesu hajaniangusha wala hajaniacha. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kila nilipomtaka alionekana. Wakati mwingine anajidhihirisha kwa namna ya ajabu na anaonyesha nguvu zake za ajabu, pamoja na changamoto za kanisa. Changamoto nyingine yeye aliingilia. Na uzuri moja iko hivi, tulipotangaza kwamba Yesu ana nguvu, wengine wanafikiri ni utani. Wachawi wakaleta utani, wakaanza kutania, wanafikiri ni mchezo. Kilichotokea ndugu zangu, walipigwa mieleka miguu juu. Yesu sio mchezo. Haleluya. Wewe sikiliza, wewe unamwogopa mchawi wakati ukimwombea ukaweka mkono hivi anaanguka. Unajua kule kuombea na kuanguka, pepo kuangusha watu, maana yake yule aliyekukamata anasema nimeshindwa. Wengine wanafikiri mtu anapoangushwa na mapepo, wanafikiri ndio mapepo yanajionyesha kwamba yana nguvu. Hapana, ndio tangazo ile kwamba mimi nimeshindwa. Kitu gani kimenishinda? Nguvu niliyokutana hapa imenishinda. Maana yake ufalme ule umepigwa. Ule ufalme umepigwa. Sasa sikiliza, kuna nguvu ya ajabu kwenye ibada, kuna nguvu ya ajabu kwa waliookoka, maana Kristo yuko pamoja nao. Haleluya! Unajua ni furaha kumtumikia Yesu mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu ya aina hii ni furaha kumtumikia. Ndio maana hata tunawaita wengine ambao wana wito wa Bwana, karibuni kazini, msiangalie changamoto, msiangalie magumu, msiangalie kwamba mtaanzaje, mtakwenda kuanza pamoja na Yesu, mtakwenda kuanza pamoja na Yesu, mtakwenda kuanza pamoja na Yesu, mtakwenda kuanza pamoja na Yesu. Oh, haleluya! Maana Bwana wa kazi yuko na wewe. Haleluya! Nawapongeza sana wale ambao waliopata vyeti leo kwa ajili ya kazi ya kuleta watu kwa Yesu. Wiki hii ongezekeni. Wiki hii ongezeke. Unajua mtu wa Mungu, hebu wewe chukie tu. Yule ameweza kumleta mtu, kwa nini wewe usiweze? Na watu wako wengi, wengine wana matatizo, wengine wana shida mbalimbali. Haleluya! Nenda ukamshauri, nenda ukaseme naye kwa habari ya Yesu. Eleza uzuri wa Yesu. Mwambie kanisani kwetu tukienda, wewe uliokuwa unaumwa unapona, uliokuwa na shida mbalimbali unapona, kama ulikuwa unalogwa na wachawi hawatakuweza, maana nguvu ipo. Semea vizuri nguvu za Yesu. Semea vizuri nguvu za Yesu. Haleluya. Semea vizuri nguvu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaposema nguvu Zake na uwezo wake. Ndugu zangu, hatuigizi. Nguvu ipo kweli kweli. Mimi nakwambia nguvu iko kweli kweli. Nguvu ya Yesu ipo kweli kweli. Mamlaka yake ipo kweli kweli. Mamlaka yake ipo kweli kweli. Unajua alipotoka katika wafu, akawa kwa mara ya kwanza salamu yake namba 1 kwenye Mathayo 28 mstari wa 18. Kuanzia 18 hadi 19. 18 pale anawaambia nimepewa mamlaka, sio mamlaka moja, sio mamlaka mbili au tatu, mamlaka yote. Anasemaje baba hapa? Nimepewa mamlaka yote. Wakati mwingine ninapoeleza hivyo wengine wanasema hiki hajaandikwa. Jamaa anasemea tu kwenye akili yake. Haleluya. Mamlaka yote. Hebu tumshukuru Yesu kwa makofi na vigelegele. Mamlaka yote ya kutatua hata matatizo ulionayo wewe, mahitaji ulionayo wewe. Huenda familia imekaa vibaya, yuko Yesu mwenye mamlaka yote, yuko Yesu mwenye nguvu zote. Usivunjike moyo, leta hitaji la familia kwa Yesu, leta hitaji la familia yako kwa Yesu. Baadaye tutaombea watu wenye matatizo ya kifamilia, maana shetani huwa anajua anawatesa sana watu wenye familia, anawatesa sana, lakini nakwambia Yesu yupo. Mamlaka
yote. 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mamlaka yote. Sasa 19 anatutuma tuache pale 19, mnajua mamlaka yote. Ile mamlaka akakabidhi kanisa. Mamlaka ile sio kwamba ameondoka nayo, hapana, ametuachia. Kwamba bwana, mkienda kule toeni pepo, mkienda kule mkakuta wafu mahali mfufueni wafu, mkienda mahali mkakuta wagonjwa wapozeni wagonjwa, mkienda mahali kuna watu wana matatizo ya kifamilia, agizeni, toeni amri, amani ije. Haleluya! Hebu tuone kanisa inapoomba mahali kwenye Matendo ya Mtume. Kitabu cha Matendo ya Mtume, kanisa inaomba. Na kweli Yesu alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mtume, kanisa inaomba. Matendo ya Mtume mlango wa 3. Haleluya. Oh, haleluya. Samahani, mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 31. 31.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31.
Wanaomba hawa jamaa.
Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
Pakatikiswa,
wakajaa Roho Mtakatifu,
Wakajaa Roho Mtakatifu,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Mungu anakuwepo kwenye ibada. Ibada inafanyika Yerusalemu, kwenye kanisa la kwanza lile aliloacha Yesu. Wanaanza kuabudu kama mlivyokuwa mnaabudu hapa, wakaanza kumtukuza kama mlivyokuwa mnamtukuza hapa. Baadaye wakaanza kuomba. Maandiko yanasema walipoanza kuomba, mahala pale pakatikiswa, maana nguvu za Mungu zilishuka, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Maana Mungu akishuka, bwana, lazima mambo yatokee, lazima miujiza yatokee, lazima mambo ya ajabu yatokee. Anaposhuka Mungu mambo hayatabaki kawaida, lazima matukio yatatokea, lazima maajabu yatatokea. Ajabu namba moja, mahali pale pakatikiswa, nguvu zilitikisa, hata ardhi ikatikisika. Amen. Alafu jambo la pili, wakaanza kujaa Roho, watu wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Bwana usio wa kawaida ukakamata kanisa.
Watu walifurahi wakasonga mbele kwa sababu yuko Mungu aliye hai. Mimi nakwambia kwenye ibada hili yuko Mungu. Yuko Mungu aliye hai. Niwaletee andiko la mwisho tuone ibada kule gerezani. Matendo ya Mitume, ibada kule gerezani. Hata gerezani Mungu anakwenda. Hata gerezani kabisa. Haleluya. Na anakwenda kwa watu waliokuwa wameumizwa vibaya, wamepigwa vibaya, wameonewa sana. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Naomba wakati huu weka mategemeo, maana kuna mambo nitakwambia na Mungu atakwenda kufanya. Oh, haleluya. Bwana anafanya. 25, 28. 25, twende.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
na wafungwa wengine waliwasikiliza.
Wafungwa wengine wasiookoka wakiwasikiliza.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Pakatokea tetemeko kuu la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
na mara hiyo milango ikafunguka,
milango ya gereza ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote vikalegea.
Yule mlinzi wa gereza akaamka,
Mlinzi wa gereza alipoamka,
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
alipoona milango ya gereza imefunguka,
alifuta upanga akataka kujiua,
alifuta upanga wake akataka kujiua,
akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
akidhani wafungwa wote wamekimbia.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu
Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru,
akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
maana sisi sote tuko hapa. Haleluya. Hebu simama kidogo, alafu utasoma baadaye mstari wa mwisho. Sikilizeni wapendwa, nimesema Mungu anakwenda gerezani. Kitu ambacho Mungu amefuata pale, kama Paulo na Sila walivyokuwa wamekamatwa pamoja na mapigo yote, wamepigwa, damu zinamwagika na wameumizwa vibaya sana, wanasikia majeraha kila mahali. Wasingeanza ibada, mambo yasingenyooka. Wasingeanza ibada, milango isingefunguka. Wasingeanza ibada, Mungu asingeshuka. Lakini wakagundua siri ya kwamba siri yetu ya kukutana na Bwana ni ibada. Maandiko inasema wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kuomba wakiwa gerezani wawili. Ibada imeanza gerezani, tena pale kwenye chumba cha mahabusu ibada imeanza, wakaanza kuimba, wakaanza kuomba. Basi Mungu akaleta jibu, maana Mungu anaenda gerezani. Mungu akasema, jamani, kwenye sifa hizi nisishuke mimi, watu wangu wameniabudu kwa namna hii, nisishuke mimi Mungu. Bwana akasema haiwezekani, ngoja nishuke nikaone haya mambo, nikaone haya, hiyo sheria ikoje. Bwana akashuka. Maandiko inasema oh, kulikuja tetemeko la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, maana ameshuka mfalme wa wafalme, si wa kawaida. Misingi ya gereza ikatikisika, milango yote ikafunguka, mlango wa chumba ukafunguka, mlango wa katikati ukafunguka, mlango ule wa mwisho ukafunguka, milango yote mitatu imefunguka, yote imefunguliwa kwa sababu ameshuka Mungu. Bwana ameshuka kwenye ibada, Bwana ameshuka kwenye ibada, Bwana ameshuka kwenye ibada. Wafungwa wengine wasiookoka wanashangaa, wanaanza kushangaa, nini hayo? Maana hawajawahi kuonekana kutokea hayo. Yawezekana ni wafungwa waliokutwa gerezani, waliokutwa wameshafungwa kabla yao, lakini wanashangaa, wanaona maajabu, maana hayo ni mambo mapya, hayajawahi kutokea, hayajawahi kutokea. Ndugu mpendwa, mtu wa Mungu, yawezekana uko kwenye gereza fulani, umekamatwa na gereza la ugonjwa, umekamatwa na gereza la mapepo, au kuna majanga yamesimama mbele yako, kuna milima. Ndio mchana wa leo yuko Mungu, yuko Mungu mahali hapa. Bwana Imba. Pambio likapigwa baba, pambio lilipigwa gerezani, wafungwa wote wakawa wanaitika wote, wakatoka nje huko. Pambio inaendelea, nyimbo za sifa inapigwa. Mlinzi wa gereza akashtuka alipoona milango yote wazi na watu wako wanapiga kelele wako nje, akafuta upanga wake haraka, akataka kujimaliza, kujiua. Lakini Paulo akasema, usijidhuru, usijidhuru, wafungwa wote wako hapa, hakuna aliyekimbia, wote wako hapa, usijidhuru. Sasa sikiliza maneno ya mlinzi wa gereza, maneno yake, maneno ya mlinzi wa gereza. Kitu anachozungumza sasa sio namna ya kuwarudisha ndani. Hazungumzi namna ya kuwarudisha mahabusu ndani, hapana. Swali moja ngumu sana anauliza. Hebu soma baba.
Mstari wa 29, akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Na yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Anayeuliza ni nani? Mlinzi wa gereza. Maana mambo aliyokutana nayo hayakuwa ya kawaida. Ni mambo ambayo hayajatarajia, mambo ambayo hayajatarajia. Huyu jamaa hakutarajia kwamba hayo yangewezekana, yangeweza kutokea mambo kama haya, maana hajasikia sauti ya sululu ikivunja milango, hajasikia sauti ya nyundo ikifunga milango. Kwa hiyo mambo yaliyotokea hayakuwa ya kawaida. Mimi nakuambia yatatokea mambo kwako ambayo hujayatarajia, hujayatarajia. Yawezekana ulikuwa unatafuta njia ya kutokea, na kuambia Yesu anayo njia. Ulikuwa unatafuta mlango kwa jambo fulani, Yesu anayo mlango. Leo milango itafunguliwa juu yako, leo milango itafunguliwa mbele yako. Hata kama kuna mambo yamekwama, ukakata, ukaona unataka kukata tamaa, usikate tamaa. Yuko Mungu ajibuye, yuko Yesu ajibuye jioni ya leo, mchana wa leo yuko Yesu. Shangilia Yesu makofi. Swali moja tu nzito, mabwana zangu nifanye nini ili na mimi nipate kuokoka? Paulo akasema, mwamini Bwana Yesu, wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Oh, utaokoka pamoja na nyumba yako. Mwamini Bwana Yesu, wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hebu simama juu. Simama juu. Wakati unasimama juu, ona baba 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 baba. Maana naona nguvu za Mungu zinataka kutembea kwa